Wanafanya mzaha madhabahuni. Unajua, katika kitu ambacho kimenisikitisha, mpaka watu wanapigana busu madhabahuni, tena mchungaji na mke wake wanaonyeshana jinsi wanavyopendana. Nasema huo ni ujinga. Mapenzi yenu kafanyieni chumbani. Huwezi kumdharau Mungu kiasi hicho. Hata kama ungeitwa kwa mkuu wa mkoa na mke wako, hamwezi kuanza kupigana busu mbele ya mkuu wa mkoa. Vituko vinafanyika leo kuonyeshana, unatuonyesha unampenda. Tapeli mnafiki wewe, na huko ndani mnapigana ngumi. Jamani, hayo yanafanyika hayafanyiki? Na bahati mbaya wanaoanza kuyafanya ni nani? Semeni wa nani? Mnaogopaje bwana? Wachungaji na maaskofu. Mimi nasema sasa, kama wachungaji na maaskofu watapigana busu mbele ya madhabahu, hawa mabinti na vijana wataishia busu au wataishia wapi? Kama baba zao wamewaonyesha shughuli, wao si wanakwenda kutekeleza baada ya hapo? Lazima heshima ya Mungu irudi. Heshima ya Mungu irudi. Heshima ya Mungu irudi. Heshima ya Mungu irudi.
Kama kuna siku nilishawahi kumnukuu vibaya, basi naombeni mnisamehe sana sana sana, ila huyu baba anaupiga mwingi sana, ndo maana akaamua kujitoa kwenye kanisa la Tanzania Assemblies of God baada ya kuona mambo ni mengi. Unajua dunia ilivyo ni tofauti na wewe unavyofikiria. Hii inakuja kutokana na vile ambavyo watu wanavotia ukisasa kwenye masuala ya dini. Dini siku zote haina ukisasa. Eti sio kwamba zamani walikuwa wanavaa hivi, eti sasa hivi wavaa hivi. Hapana, dini ipo vile vile. Eti zamani walikuwa wapigani mabusu hadharani, basi sasa hivi tupigane kwa sababu dunia imebadilika. Hiki ni kitu ambacho hakikubaliki na hakina uhusiano wote na dunia ya kisasa hivi. Ngoja nikukumbushe kitu. Hivi unajua kwamba alivyojitoa Assemblies of God watu wengi sana walisema kwamba atashindwa, lakini yeye amewini tena kwa namna moja ama nyingine. Huyu mzee ana fact sana. Hebu tunaomba watu mchague eneo la kanisa ama eneo ambapo sanamu lake litawekwa, kama ni kanisani kwake ama liwekwe maeneo ya pale stendi ya Magufuli, ili watu wanapokuja wakiliona ile sanamu wanapouliza la nani, waambiwe ni la Pastor Magembe. So bana, huyu mzee anazungumza fact, naombeni azingatiwe sana sana sana. Alichokizungumzia bwana ndicho ambacho tunachokiona kwa baadhi ya watu. Sijamtaja jina wala sijasema kwamba ni mtu fulani, lakini tunaona hata kwa picha na vile ambavyo wao wamekuwa wakiishi maisha ya usasa. Eti mchungaji unampiga mkeo busu mbele ya waumini. Hata mimi usema kweli siwezi nikaliafiki. Na hii inawashawishi vijana kama alivyosema Pastor Magembe kwamba vijana wanapoona kama mchungaji wetu anaishi maisha ya kisasa hivyo, anampiga mkewe mabusu sijui hivi na vile, unafikiri sisi wengine tutaishia kufanya nini? Vijana damu imechangamka na umri unadai. Wanachoenda kukifanya ni zaidi ya kile ambacho mchungaji wao alikianzisha. Kuna kanisa linaitwa Ujisikie Uhuru ama Ujisikie Huru. Sijamtaja mtu jina, naomba tu nitaje kanisa linavyoitwa hivyo, Jisikie Uhuru. Ukimtazama mchungaji na waumini wake, Mungu naomba ututetee juu ya hilo. Ila Pastor Magembe tunaombeni tu, chagueni wenyewe wananchi hapo kwenye comment, tuambie ni eneo gani ambalo mnatamani sanamu lake lijengwe. Huyu mzee anaupiga mwingi, ndio maana akajitoa Assemblies of God baada ya kuona mambo ni mengi, na yeye alifunguka vingi sana. Unajua alizungumza kitu gani? Basi shuka kwenye video 2 3 4 utakutana na ile clip ambayo Pastor Magembe akielezea kwa nini alijitoa Tanzania Assemblies of God. Bye bye.